Hamjamboni tena watazamaji wenzangu, nimewakaribisha katika siku ya leo katika YouTube. Nimewaambia kwamba karibu tuweze kushare neno la Bwana pamoja katika jina la Yesu Kristo. Mchungaji Hanson Bange, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Wacha tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ukuu wako. Wewe ni Mungu ishiye milele Bwana. Tunakuomba mfalme ishiye milele siku ya leo. Tunaemesha Jehova Jira, tuendapo kuleta neno lako kwa watu wako mfalme, uweze kunitumia kama chombo kwa sababu ya ukuu wako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Siku ya leo tunaenda kuangalia kwamba ni wakati gani mwafaka ambapo tunafaa kusaidia wenzetu. Wakati gani mzuri ambao unafaa kusaidia ndugu yako. Tunaona kwamba watu wengi kwamba wanasaidia wakati ambapo labda mtu ameaga. Hiyo ndio unaona watu wanakuja mahali pale wanaweza kusaidia. Mwingine anasema kwamba mimi wacha nisimamie jambo fulani, mimi wacha nifanye hiki na hiki. Lakini wacha tuone kwamba maandiko yanatuambia nini, ni wakati gani ambapo tunafaa kusaidia wenzetu. Wengine wananunua jeneza ambapo mtu anasema kwamba mimi wacha nisimamie jeneza ambayo ni ya pesa mingi. Mwingine anasema kwamba mimi wacha nisimamie nguo, mimi wacha nisimamie suti, mimi wacha nisimamie hii na hii. Na hiyo tuone kwamba hakika ni wakati gani ambapo ni mwafaka kusaidia mwenzako. Tusome kitabu cha Mathayo 25 mstari wake ni 31 mpaka 46. Tusikie vile Biblia inavyotuambia. Matthew chapter number 25 verse number 31 mpaka number 46. Nasema hivi, hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. 34. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nilikuwa na njaa, mkanipa chakula; nilikuwa na kiu, mkaninywesha; nilikuwa mgeni, mkanikaribisha; nilikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nilikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyotendea mmojawapo hao ndugu yangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kwa hivyo mpendwa, tumeona kwamba hii ni wale watu ambao wanasaidia wale wenzao, kwamba nilikuwa na njaa mkaweza kunipa nikaweza kukula, nilikuwa kiu mkanipa nikaweza kunywa, nilikuwa kwamba sina mavazi mkaweza kunivisha. Hivyo ndio tunafaa kusaidia wao ndugu zetu wakiwa hai. Na ukisampea kitu mtu atakwambia kwamba ni asante ama ubarikiwe, na ataweza kubarikiwa. Tusiwe tunangojea watu wakiwa na shida ndio unaona watu wanakimbia mahali pale. Watu wengi katika ulimwengu kwamba hata mtu akiwa na shida fulani watu hawakusaidii, lakini wanaposikia kwamba wewe umeaga, ndio unaona sasa watu wanang'ang'ana mahali pale. Hivyo haifai kuwa hivyo. Inafaa tusaidie watu wakiwa na njaa, kwa maana nasikia kwamba mwana wa Adamu anapokuja asema kwamba wakati vile mlivyowatendea wale mandugu zangu ambao ni wadogo, hivyo ndio mnitendea mimi. Kuna watu wengi siku ya leo Mungu ameweza kuwabariki na vitu, lakini unakuta kwamba hizo vitu hawasaidii wale wenzao. Uko katika ulimwengu na ukishabarikiwa uweze kusaidia yule mwingine. Kama ni chakula uweze kumpa. Sio vizuri mwenzako aweze kulala njaa na wewe uko na chakula ingine ambao hata unatupa tu. Sio vizuri mwenzako aweze kutembea akiwa uchi, uko na manguo uweze kumpa. Ni vizuri mjue kwamba kwani Mungu ameweza kubariki, amekubariki, uweze kubariki yule mwingine. Na amekubariki uweze kuwa baraka kwa ajili ya mwingine. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kusaidia wale watu ambao wako na mahitaji ama wakati ambao wanahitaji. Tunaona kwamba kubarikiwa kwako Mungu amekubariki usaidie wale wengine. Tunaona tunaposoma kitabu cha Mwanzo 45 mstari wa 4 mpaka wa 28, tunaona Yosefu. Yosefu mandugu zake walimfanyia vibaya, akaweza kumuuza pale katika nchi ya Misri. Lakini wakati aliposikia kwamba kulikuwa na njaa katika ile nchi yao, aliweza kuwaendea, akaweza kuwaendea na akaweza kuwaleta mahali pale, akasema kwamba msiweze kuona vibaya kwa sababu gani mliweza kuniuza Kumbe ubaya wenu ndio kusudia kuwa mema katika maisha yangu. Kwa hivyo akasaidia ndugu zake, akaweza kuwasaidia kuwatoa katika ile njaa. Mpendwa, ni vizuri uweze kusaidia na Mungu ataweza kukuinua katika jina Yesu Kristo. Kwa hivyo umewekwa katika hii ulimwengu uweze kusaidia wakati ambao unaofaa, uweze kusaidia wakati ambapo mwenzako anaweza kukuambia kwamba ni vema. Nunulia mwenzako nguo wakati ambapo atakwambia kwamba ubarikiwe. Pea mwenzako, mnunulie soda aweze kunywa na ataweza kukubariki, lakini sie tungoje mambo yakiwa mabaya ndio anze kukimbia mahali pale. Kwa hivyo hiyo desturi ambayo watu hawasaidii wale wengine wakati ambapo wako na mahitaji. Mtu ako na njaa, huwezi kumpa chakula. Mtu ako mgonjwa, hata huwezi kumtembelea. Mtu ako na shida, wewe huwezi kumsaidia. Lakini unaposikia kwamba ako na shida ama ameaga, ndio unakimbia mahali pale. Hapa hakuna baraka, kwa sababu akisha kufa hakuna vile ataweza kukushukuru. Hakuna vile ataweza kukuambia mpendwa kwamba ubarikiwe, kwa sababu hata utakapofanya hizo vyote yeye haoni, kwa sababu ameshaondoka katika ulimwengu. Kwa hivyo ni vizuri usaidie mwenzako akiwa hai, ni vizuri usaidie mwenzako akiwa mhitaji. Kama ni mavazi anataka, nimesema kwamba uweze kumpa na ataweza kubarikiwa. Na mwana wa Adamu anapopita anasema kwamba nilikuwa na njaa ukaweza kunipa nikakula, nilikuwa kwamba sina mavazi ukaweza kunifisha. Sio yeye ulifisha, ni ndugu yako ambao ulifisha, ni dada yako ambao ulifisha, ni mtoto wa jirani ambao uliweza kusaidia. Hiyo ndiyo itakaweza kupeleka katika ufalme wa mbinguni. Ukienda kusoma Biblia itakwambia kwamba wale wengine aliwaambia kwamba wakati nilikuwa mhitaji hamkuweza kunisaidia, kwamba vile mliweza kutendea wale mandugu zenu ama mandugu zako ama wenzenu ambao tuko katika ulimwengu. Yesu anaguswa sana unapotendea mwenzako jambo, unagusa moyo wa Mungu. Kwa hivyo ni vizuri tujue kwamba hiyo ndio wakati mwafaka kuweza kusaidia, wakati ambapo tunaona mwenzako ako katika shida, katika jina Yesu Kristo. Wacha mimi na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu neno lako umetufunza Bwana kwamba wakati mzuri ambao tunafaa kusaidia ni wakati ambapo Bwana tunaishi wakati huu, wakati ambapo tunaona wenzetu wakiwa na njaa tunawapa chakula wanakula. Wakati tunaona wenzetu mfalme wakiwa mfalme wa kwamba wako na mahitaji hawana mavazi tunawafisha. Wakati ambapo tunaona wenzetu wako katika jela, wako katika mahospitali, tunaenda kuweza kuwasalimia mahali pale na kuweza Bwana kuwaombea. Hakika Bwana umeweza kutukumbusha na ni vizuri mfalme kwamba Jehova Jireh tunapotenda chote ambacho wakati ambao tunapoishi Jehova Jireh, kwamba yote mfalme ishie milele, unaendelea mfalme kuyaweka na itaweza kuwa kwamba ni kwetu Bwana kutakuwa kwamba ni baraka. Umetubariki tuweze kubariki wale wengine, umetupa vitu mfalme tuweze kupa wale wengine, sio kwa sababu wao hawana mfalme, kwa sababu wewe umeweza kuweka hivyo, ndiposa Bwana tuweze kutimiza maandiko. Asante kwa sababu Bwana utatenda, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. No. Yesu aweze kuwatendea.